Hufariki wazazi na ikawa bado wako makaburini huzikwa, na watoto hupanga wirathi na hupanga vipi watagawanya nyirathi walizoachiwa na baba zao ama wazazi wao, na hata sikitiko hawana. Au mwanadamu huwa yuko hai, lakini watoto wakaenda mbio wakawataka kummaliza baba kwa lengo wapate mali. Hili ni jambo la kusikitisha sana, na vijana msipende kutaka kupigania mali mno na sana kuliko sikitiko na huzuni ya kumkosa mzazi wako. Leo ukifadhilisha mali kuliko mzazi wako, ina maana ya kwamba mzazi wako hakuwa bora kwako, na kwa ajili hiyo ikiwa tokuwa ni hivyo, na mali hayatokuwa bora kwako wewe vile vile, hutopata thamani ya yale mali, wala na wewe hutofurahi kwa yale mali. Kwa ajili hiyo ni kwamba kama wazazi, tangulizeni amali zenu kabla ya watoto wenu kwenda kuwafanyia, kwa sababu watoto wana khiari kwa dunia ya leo kwenye kufanya na kutofanya, na hususan wingi wao ni kutowafanyia wazazi kuliko hata kufanya. Kwa hivyo kila mmoja wetu afahamu ya kwamba chenye kumwokoa yeye ni amali yake, na chenye kumwokoa yeye ni hazina njema aliyoijenga mbele ya Mola wake. Mwisho kabisa ni vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shikhir asema, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akawa anasoma alhaakumut takathur, yani kumewashughulisha nyinyi kukusanya wingi wa mali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaqulu ibnu adam, husema mwanadamu, mali mali, mali yangu mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa hal min malika, au Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, ya ibna adam, ewe mwana wa Adamu, wa hal min malika illa ma akalta fa afnaita au labisa fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwanadamu husema mali yangu mali yangu, lakini mwanadamu unao mali wewe isipokuwa yale uliokula ukamaliza, au labista fa ablaita, au kakivaa kikachakaa kikamalizika kikaisha, au tasaddaqta fa amdaita, au kakitolea sadaka ikawa chenye kukufaa wewe siku ambazo kwamba umekwenda kwa Mola wako. Kwa hadithi ya leo ilikotoishika hadithi ya kwamba vitu vitatu vitamfuata maiti, viwili vitarudi. Watu na mali na amali zitamfuata maiti, lakini mali na watu watarudi, amali ndio itakayobakia na maiti kwenye kaburi au mwanadamu kaburini. Kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatupa ishara na mafunzo ya kwamba chenye kutuokoa sisi ni amali njema. Tusimameni kwa kufanya amali njema ili iwe sababu ya sisi kusalimika mbele Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.